Tuwe na maarifa. Ukiwa na maarifa, maarifa ya kitu unachokifanya, lakini maarifa ya matumizi. Madam Salama mtaalamu mkubwa, mimi miongoni mwa siri ya mafanikio yangu ni Madam Salama. Alinifundisha usimamizi wa fedha, usimamizi wa mimi nikihesabu leo maokoto yangu ya leo Ijumaa, kesho weekend, mapema naenda zangu benki, maokoto yote nakwenda kuyaweka kule, kwa sababu siku hizi kuna sim banking, si ndio? Kama nitazihitaji kununua kitu nitazivuta kule, nikikaa nazo nyumbani naogopa wasiwasi, naweza kufanyaje? Kuzitumia. Kwa hiyo nayakusanya maokoto yangu yote napeleka benki. Kesho mapema CRDB chwa, natulia. Kama nimekaa najikuta kuna vifaa vya keki natakiwa kununua, kuna vifaa vya ice cream nataka kununua, naandika shilingi fulani, navuta hela kwenye simu na kwenda kutoa, naenda kuchukua vifaa, natengeneza. Si tumeelewana wanawake? Tutunze pesa zetu. Inawezekana ukaitunza pesa, ukaizalisha na ukaitumia sawasawa, ukaweka na akiba na maisha yakaendelea bila kukopa kopa, bila ya utaratibu. Ukichukua mkopo, hakikisha mapato yako yanaendana na kurejesha mkopo na pesa ibakie kwa ajili ya matumizi yako. Kama una wasiwasi, chukua mkopo kidogo. Sasa mtu anaona kwa mimi kwa siku naingiza shilingi 15,000. Unachukua mkopo wa kulipa 150,000 kwa mwezi. Ukipiga mahesabu unaweza uwezi? Uwezi. Kwa hiyo hapo lazima uwe kichaa, na ukishakuwa kichaa, wewe ukiwa kichaa mama, ujue watoto nao wenyewe, kwa sababu wewe huna utulivu, utasababisha watoto wako wasiwe na nini? Na utulivu. Lakini sio watoto, na baba mwenye nyumba naye atakosa nini? Utulivu. Utulivu ukianzia kwako, tunaambiwa sisi kuna muunganiko kati yetu na watoto wetu. Mama ameungana na mtoto wake kuanzia wapi? Tumboni. Alafu ukamtoa miaka 2 ukaungana naye kwenye nini? Kwenye nyonyo. Manake kuna muunganiko wa miaka 2 na miezi 9. Huzuni yako manake huzuni ya mtoto wako. Unaweza ukashangaa mtoto wa mwaka mmoja, wewe huna raha, anakufuata, anakushika, anakuangalia usoni. Ujue tayari umeshamharibu nafsi yake mtoto bila wewe. Si kama tunaelewana wanawake? Yaani wewe unaweza kuwa ujui unaharibu mtoto wako, unaharibu future yake. Utaona baadaye mtoto, mbona mtoto huyu kawa amekuwa lakini kawa mtu ambaye mtulivu, kazubaa sana, hajachangamka, uwezo wake umeshuka wa kusoma. Kumbe vyanzo ni wewe mama, kuanzia kwenye kausha damu. Wanawake tunaelewana? Kwa hiyo tuangalie watoto wetu ili tujenge watoto bora ambao baadaye watakuja kutusaidia vizuri. Lazima tuwatengenezee mazingira mazuri. Wewe uko connected, ukiwa una uchungu, hata kama ukumwambia mtoto wako, mtoto anakuuliza mama, kwani leo una nini? Amuonaje watoto? Baba amekuudhi, anakugusa mama, mama, kwani leo una nini? Akuoni lile tabasamu ulilonalo siku zote. Sasa nawapa siri, ili uwe full mood, tengeneza kipato chako vizuri. Lakini kingine, jitahidi kuwa karibu na Mungu. Jitahidi kuwa karibu na Mungu. Fanya ibada kwa mujibu wa dini yako. Fanya ibada kwa mujibu, usiwe vuguvugu. Jamani, mimi niacheni, sijijui mimi si Mkristo, si Muislamu. Kila mtu sasa hivi ana dini. Kama sio Mkristo, kama uendi kanisani, basi unaenda msikitini. Sasa mtu unamkuta hayuko kanisani, hayuko msikitini. Hayo ni makosa, kwa sababu mafanikio yana connection kubwa sana na nani? Yes. Mimi nikiamka alfajiri namwambia Mwenyezi Mungu, Mungu, nimejaza freezer zile mbili ice cream, na kuomba ya Allah leo hii niuze mpaka nivurugwe, na walai navurugwa. Jana nimevurugwa saa 10, freezer zote mbili zimeisha. Yaani nikasema nimemwomba Mungu lakini sikuongeza idadi ya ndoo ninazotengeneza ice cream. Si mmenielewa eh? Kwa hiyo mafanikio yana connection ya moja kwa moja na nani? Unapokuwa unapambana unamwambia Mungu, naomba kwenye hili, kwenye hichi ninachopambania, naomba unifungulie milango ya baraka, naomba nikapate, naomba nikae mwanamke tajiri, niweze kutunza watoto wangu, niwakuze vizuri, niwasomeshe, nifanye mambo yote mazuri, na Mwenyezi Mungu anakufungulia. Lakini wakati huo huo ukimwombea baba mjengo au baba mwenye nyumba, kwa sababu hata yeye anatoka anakoenda hujui anaenda wapi, kule kuna vishawishi kama tunavyofahamu. Wazungu wanasema men are hunters, wanaume ni wawindaji. Wanaume ni wawindaji. Yes. Kwa hiyo kama mwanamume ni mwindaji, kila anapopita, anapoona mtu wa jinsia yake, basi anaangalia.